Mgeni anapotembelea Hifadhi ya Taifa Mkomazi atapata nafasi nzuri ya kutembelea ndani ya hifadhi, kuona wanyama aina mbalimbali, vivutio vingi vilivyopo katika Hifadhi ya Taifa Mkomazi, lakini pia kubwa kuliko yote ni utalii wa faru. Huu ni utalii ambayo unavutia wageni wengi kutembelea Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Utalii huu ukitaka kuufanya utapata nafasi ya kutembea ndani ya eneo maalum ambao wako faru, utaweza kuwaona kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi. Lakini ziko shughuli mbalimbali za utalii wa faru ambao tunazifanya. Nzuri kuliko yote ni utalii wa kutoa majina kwa faru. Faru wako Watanzania tumezoea, au wageni wengine kwa ujumla tumezoea kutoa zawadi mbalimbali kwa watu tunaowapenda kutokana na matukio mbalimbali. Wakati mwingine unaweza kupewa zawadi za maua au zawadi za chocolate au zawadi zingine ambazo zina expire ndani ya muda mfupi. Lakini utalii wa kutoa majina, rhino naming, ni utalii ambao au ni zawadi ambayo unaweza ukampatia mtu ambaye unampenda na ikawa ni ya kudumu. Unapata nafasi ya kutoa jina la mtu unayempenda kwa kumpa jina hilo faru, na faru huyo ataendelea kuwepo maisha yake yote akiitwa jina hilo. Kwa hiyo mtu kwa mfano Mtanzania atalipia kiasi cha shilingi milioni 5 lifetime kwa ajili ya utalii huo, au mgeni wa nje atalipia dola 5,000 ili kuweza kutoa jina la mtu anayempenda kwa ajili ya faru. Na hata mgeni yule akiwa hayupo, familia yake au hata akiwepo, familia yake na wapendwa wake, ndugu, jamaa na marafiki wataweza kutembelea ndani ya Hifadhi ya Taifa Mkomazi na kuona yule faru aliyeitwa jina la mpendwa wao au ndugu yao katika hifadhi.